Machi 28 mwaka 2021, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed. Ni saa ambayo tutakuletea mengi sana ya kimichezo na unafahamu kabisa kwamba hapa ndio penyewe kabisa. Na tuanze Mshike Mshike Viwanjani kwa kuiangazia Taifa Stars. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo jioni kimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wake dhidi ya Sudan hapo kesho, mchezo wa kujipima. Na mazoezi hayo yalifanyika katika viwanja vya JK Youth Park jijini Dar es Salaam. Mchezo huo unatarajiwa kuanza kesho majira ya saa 1 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa Taifa Stars Kim Poulsen amesema wamefanya mazoezi vizuri na wanaamini mechi dhidi ya Sudan itakuwa nzuri na yenye ushindani mkubwa.
We are looking forward to the international friendly match tomorrow. We have been training well.
Tunaitazama mechi ya kesho ya kimataifa ya kirafiki.
The new players have been introduced to the principle
Tumefanya mazoezi vizuri na wachezaji wapya wametambulishwa kwenye namna yetu ya uchezaji. Kwa sasa wanajua jinsi gani tunataka kushambulia, jinsi gani ya kulinda.
of our style of playing. So they know now how we want to attack, how we want to defend, and I hope it will be another good performance tomorrow against Sudan.
Natumaini watakuwa na kiwango kizuri kesho dhidi ya Sudan. Sudani ni timu nzuri, tumeona wakicheza dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wanatulia na mpira, wazuri kupiga pasi, hususan ukiwapa nafasi, wana utulivu na mpira.
Sudan is a good on the ball.
Kama nilivyowaambia hapo awali, muda huu ni muhimu kwetu kwa sasa.
As I told you last time, this camp is very important for us because it will and can give us some answers on our questions.
Unatupa majibu ya maswali yetu, tuko wapi katika safari yetu ya maandalizi ya kufuzu AFCON na kufuzu CHAN baadaye mwaka huu.
Where are we on our journey for the preparation for AFCON qualifiers and CHAN qualifiers later this year?
Naye kocha msaidizi wa Taifa Stars ambaye aliwahi kuwa nahodha wa kikosi hicho pamoja na mlinzi wa kulia Shadrack Nsajigwa amezungumzia uchezaji wa walinzi wa Taifa Stars na kile ambacho wao kama makocha wanakisisitiza kwa wachezaji wao ili kuweza kufikia malengo ya pamoja.
Tunahitaji mabeki wetu wawe kidogo wana kila mara wanakuwa tunapokuwa hatuna mpira wanaweka akili yao bado kama tukipoteza mpira tunafanya nini. Ndio hicho kikubwa. Tumejaribu kwenye mazoezi, nafikiri ndio njia yetu kubwa ili kufanya, kwa sababu hizi ni mechi za maandalizi ambao tunajiandaa mechi za mwezi wa 6 ya qualify CHAN na AFCON. Kwa hiyo ni njia ambayo tunaichukua hadi sasa. Tunakuwa wakali wakati tunafanya mazoezi, kwa lazima tuwe makini dakika zote. Weza hatuna mpira wakati tuna mpira, na hasa tukiwa hatuna mpira, kwa sababu ukiwa na mpira timu inakuwa iko, wanakuwa wanarudi kwenye ile hali ya kawaida. Kwa wapinzani wakichukua mpira inakuwa mbaya zaidi. Lakini tukiwa hatuna mpira kila mtu anakuwa yuko makini kwa hatuna mpira tunatakiwa tutafute mpira.
Kiungo wa Taifa Stars Feisal Salum Feitoto ameruhusiwa kuondoka katika kambi ya timu ya taifa Taifa Stars baada ya kugundulika kuwa na majeraha aliyoyapata akiwa na kikosi chake cha timu ya Yanga Sports Club. Daktari wa Taifa Stars Lizobine Kisongo ameelezea kwa undani juu ya jeraha hilo.
Faisal tumemruhusu baada ya kujadiliana na idara ya tiba na kujadiliana na mwalimu, lakini tumemruhusu kwa faida pana ya kwake yeye mwenyewe individually, sababu bado ni kijana, anahitaji kuendelea, anahitaji kuwepo, anahitaji kuperform zaidi. Lakini tumemruhusu kwa faida ya timu yake, tumemruhusu kwa faida ya taifa. Faisal amepata injury au ameumia mnamo tarehe 26 Januari akiwa na timu yake, na vipimo vilifanyika na Faisal akaonekana nayo majeraha, na si majeraha madogo ya msuli wa ndani, si tunaita adductors muscles, ambazo ziko 5 group of adductors muscles, na hii ni kubwa zaidi, adductors magnus imefanya kuchanika, kutea. Kwa hiyo toka tarehe 28 alikuwa na jeraha hilo na akafanya uchunguzi kagundikana hivyo, lakini tunaona hapa hakupata muda wa kutosha wa matibabu. Kwa hiyo alivyokuja kwetu, tuna tamaduni lazima wachezaji watazame kwa ukaribu, na tukamgundua tatizo hilo. Sisi tungeendelea kumtumia ingawa bado tunamhitaji, ni kumuumiza zaidi na kufupisha karia yake kuwa fupi, kwa sababu lazima tuajari ipasavyo. Kwa hiyo tunategemea tumemruhusu ili aweze kupata matibabu sahihi, ili aweze kurudi na kuweza kufanya vizuri zaidi kwa ajili ya timu yake, yeye mwenyewe na taifa. Lakini mambo haya yamekuwepo, yanakuwepo, lakini sisi kama timu ya taifa tunajaribu sana kwenye benchi letu la ufundi na idara ya tiba kuweza kuyakabili kadi yanavyokuja na kushauri kwenye vilabu, kwa sababu sisi ni taifa, ni wajibu wetu vile vile kushauri vilabu. Tunategemea wenzetu wanatupa ushirikiano, tutafanya vizuri ili tuweze kuwatumia wote kwa pamoja kwa faida.
Kuelekea katika mchezo huo wa kesho, ofisa habari wa shirikisho la soka hapa nchini Clifford Marion Ndimbo ametaja viingilio vya kuishuhudia Taifa Stars ikicheza kesho dhidi ya Sudan katika mchezo wa kirafiki wa kalenda ya FIFA.
Mchezo utachezwa saa 1 za usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kiingilio ni kile kile cha shilingi 5,000 VIP B na C, na shilingi 3,000 itakuwa ni kwenye maeneo ya mzunguko. Lakini VIP A haitauzwa kama ilivyokuwa kwenye mchezo uliopita, pamoja na VVIP ambako kote huko ni sehemu ambazo zitakuwa ni za mwaliko maalum. Kwa hivyo kwa yule ambaye anadhani kwamba anastahili kukaa maeneo hayo, basi awasiliane moja kwa moja na TFF. Lakini masuala mengine yote ya kiutawala yamekwisha kamilika kuelekea kwenye mchezo wenyewe huo wa hapo kesho. Sudan wapo wanaendelea na maandalizi, lakini pia kikosi chetu kinaendelea na maandalizi pia vile vile kuelekea kwenye mchezo huo, na tumemsikia kocha amezungumza kiufundi kabisa kuelekea kwenye mchezo wenyewe pamoja na kalenda ya FIFA kiujumla, namna ambavyo imemsaidia pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hayo nikasema kwamba kwenye sehemu ya utawala basi nayo tuweze kuwafahamisha.
Tukisalia katika mambo ya kimataifa lakini kwa ngazi ya vilabu sasa, nikwambia kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imetamba kwamba ni kufa kupona, kwani ni lazima itinge robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuichapa US Gendarmerie ya Niger katika mchezo wa mwisho wa kundi D utakaopigwa Jumapili hii Aprili 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema wanaendelea na maandalizi makali na wana matumaini makubwa ya ushindi katika mchezo huo.
Mchezo huu ni muhimu sana kwa Simba. Mchezo huu una thamani sana kwa Simba. Mchezo huu Simba tunaingia tukiwa na option moja tu, tukiwa na lengo moja tu, tukiwa na takwa moja tu. Hakuna kingine tunahitaji kwenye mchezo huo zaidi ya ushindi. Na uzuri ni kwamba Simba kwenda robo finali ya kombe la shirikisho Afrika ninatokana na Simba wenyewe. Hatutegemei matokeo ya watu wengine, hatusubiri matokeo ya watu wengine. Ni sisi Simba tukishinda bila kuangalia nani kafanya nini, nani kafanywa nini, mnyama Simba straight anaingia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo tunaingia kwa nguvu moja, tunaingia kwa spirit ya hali ya juu, tunaingia kwa uchungu mkubwa. Lengo ni moja tu, kutafuta ushindi, na wachezaji wetu wanafahamu hilo kwamba tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kutafuta ushindi. Na niseme tu kwamba insha Allah, kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa ubora ambao tumekuwa nao, kwa kiu ambayo tunayo, kwa hitajio ambalo tunalo, tunaamini kabisa robo finali hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mpaka jana tunaingia kambini tulikuwa na majeraha mmoja tu, Hassan Dilunga HD, ambaye ameumia muda mrefu na jeraha lake huenda likamweka nje kwa muda mrefu. Sadio Kanouté ambaye mchezo uliopita alikosekana kule Benin, naye pia amerejea, yuko vizuri na jana amefanya mazoezi. Tafsiri yake ni kwamba hadi kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya US Gendarmerie hatutakuwa na majeraha yoyote, labda yapatikane mazoezini, lakini tunamwomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tusipate majeraha yoyote, ili tuingie Benjamin Mkapa siku hiyo tukiwa tuko timamu, tuko sawasawa, tukamvutishe pumzi ya moto US Gendarmerie, mnyama aelekee robo finali. Mzee, hakuna kitu tunawaza kama robo finali. Tukilala robo finali, tukiamka robo finali, tukila robo finali, tukitembea robo finali, tunaiwaza robo finali kuliko hata mauti.
Wakati huo huo, Ahmed Ali amesema kwamba wapinzani wao US Gendarmerie wanatarajia kuwasili hapa jijini Dar es Salaam Alhamisi hii, huku akiwataka ndugu jamaa na marafiki wa timu hiyo kufika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ili kuweza kuwapokea pindi watakapotua hapa nchini.
Kuhusiana na wapinzani wetu Union Sportive Le Gendarmerie Nationale, kwa ufupi unaweza kawaita US Gendarmerie kutoka Niger, wao wanataraji kuwasili hapa nchini tarehe 31 alfajiri ya siku ya Alhamis. Na hii taarifa ya Gendarmerie kuwasili tunaitoa kwa makusudi kabisa, kwa sababu tunafahamu hapa nyumbani Tanzania Gendarmerie wana ndugu jamaa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kwenda kuwapokea. Kwa hiyo tunawafikishia taarifa hiyo kwamba wenyeji wao, wageni wao watawasili hapa nchini Alhamis Ya tarehe 31 mwaka huu. Kama kawaida tumeanza kuuza tiketi kwa njia ya mtandao tangu wiki iliyopita, na namna ya kufahamu ni kwa jinsi gani unaweza kununua tiketi ni kwa kutembelea mitandao yetu ya kijamii, na uzuri ni kwamba tiketi zinapatikana katika mitandao yote ya simu. Ukitembelea mitandao yetu ya kijamii utaona unaweza kufuata procedure gani ukanunua tiketi. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu wa mikoani ambao wanataka kuja kuishuhudia Simba siku hiyo, tunawashauri na tunawaomba na tunawasisitiza, hauna sababu ya utoke Dodoma uje ununue tiketi Dar es Salaam. Ukiwa zako Dodoma, nunua tiketi yako mapema kwa njia ya simu. Ikifika Dar es Salaam, jukumu lako inakuwa ni moja tu, kuja kuingia uwanjani. Hata wale wa Dar es Salaam ambao wana pilika pilika zao wanaweza kanunua tiketi yao mapema kwa njia ya mtandao, kwa njia ya simu ya mkononi, na ikifika siku ya tukio ni siku ya kuingia uwanjani tu.
Uzuri wa soka la Tanzania kuna utani wa jadi. Sasa nikwambie kwamba mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda, ambaye ni shabiki mkubwa wa klabu ya soka ya Yanga, amewatakia kila la heri watani wao wa jadi Simba Sports Club kwenye mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Gendarmerie ya Niger, mchezo utakaochezwa Jumapili hii.
Kama mwanamichezo, kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza wenzetu wa Simba kwa hatua ambayo wameifikia, na ni matumaini yangu pia wanaweza kufanikiwa kuvuka daraja hii. Kwa historia ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, historia yao ni mzuri. Kwa hiyo ninaamini pia wanaweza wakafanikiwa wakavuka hatua hii kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri watani zetu, wafanye vizuri kimataifa, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanaiheshimisha nchi, na timu yoyote ya Tanzania inapokuwa kwenye michuano ya kimataifa tunatakiwa sisi wa Tanzania wote tuwe kitu kimoja. Mimi ni Yanga inafahamika, lakini katika swala hili tunaangalia maslahi ya nchi, tunaangalia pia namna ambavyo klabu hii inaibeba taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo tunakuwa na mtazamo mpana, sio mtazamo dhaifu. Lakini watakapomaliza swala lao la kimataifa wakirudi hapa nyumbani wafahamu tu kwamba mwaka huu tumejipanga vizuri klabu ya Yanga kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Unajua Simba wanataka watacheza mpira wa kasi wa kushambulia kwa sababu nia yao katika kipindi cha kwanza wapate magoli hata mawili. Lakini technically na wale Gendarmerie wao wanatakiwa waje wakiwa watulivu kuwadhibiti Simba katika eneo lao la hatari, lakini kufanya mashambulizi ya kushtukiza.
Raha ya soka la Tanzania, mashabiki kutoka katika pande zote mbili, tunazungumzia watani wa jadi, huwa wanaendelea kuungana mkono katika majukumu ya kimataifa. Hivi sasa tuelekee kule mkoani Tabora ambako mashabiki wa Simba na wenyewe wana maoni yao kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi ya US Gendarmerie.
Simba imejionyesha ya kwamba ni timu ambayo ina uwezo. Hilo ni la kwanza. Ina uwezo kwa maana ya kwamba ukiangalia ilivyosukwa kwa habari ya mbele, imesukwa ukiangalia namba 7, ukiangalia namba 11 kule, ukiangalia namba 9, ukiangalia namba 10, safu ya mbele iko sawa. Ukija hapa katikati ukiangalia namba 6 na namba 8, unaona timu imesukwa katika kusababisha mpira usisogezwe katika pushing ya kwenda kushambuliwa. Huku nyuma vijana wamejipanga vizuri, ukiona namba 5 iko sawa, namba 4 pale na hapo pembeni namba 2 namba 3. Basi unaweza kusema hatuna shaka, na ndio maana tunajivunia kwamba inaweza kufanya vizuri, na hivyo sasa ndio maana tunaomba support ya mashabiki. Of course ni support ya mashabiki, lakini pia tungetamani wasitindikiwe kile ambacho labda benchi lingeweza kusema kwamba wamepungukiwa kitu fulani.
Katika mchezo huu wasiingie kwa relax katika mechi one kama ameshamaliza, kwa sababu wako nyumbani Dar es Salaam. Mechi ni mechi, lolote linaweza likatokea, lakini matumaini mengi ya Watanzania, wapenda soka wa Tanzania wana matumaini makubwa sana na Simba kufanya vizuri kwa sababu.
Haya, hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kutoka kule mkoani Tabora. Nikukumbushe kwamba Tabora kule ndiko ambako anakoishi aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Ismail Aden Rage. Hivi ndivyo ambavyo Mshike Mshike Viwanjani unakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa. Mimi ni Moses Mohamed.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nami hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed, na sasa tuelekee kule jijini Mwanza ambako wito umetolewa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga waliojisajili na kupata kadi mpya za wanachama mkoani humo kuimarisha mshikamano matawini pamoja na kulipa ada kwa wakati ili kwenda sambamba na sera za mabadiliko za timu hiyo. Wito huo umetolewa jijini humo na katibu tawala wilaya ya Nyamagana Jonas Alfred wakati akikabidhi kadi za wanachama kwa wanachama zaidi ya 290. Mwenzetu Innocent Alois ana taarifa zaidi.
Ni takribani miezi kadhaa sasa tangu kuzinduliwa kwa zoezi la usajili wa wanachama wa klabu ya Yanga. Na hii ni katika hafla ya kukabidhiana kadi za wanachama.
Watu wengi tumeisubiri hii siku kwa muda mrefu sana, tumeisubiri kwa shauku. Kwa hiyo binafsi kama mimi nimefarijika na nimefurahia sana.
Mimi sasa ni mwanachama hai, ina maana kwamba mimi kuwa mwanachama hai, klabu yangu tayari itapata mchango wangu moja kwa moja.
Jijini Mwanza, zaidi ya wanachama 2000 wamekamilisha usajili.
Zoezi hili zima linaenda vizuri kwa sababu pia hamasa ya timu ambapo inazidi kupata ushindi na kuweza kuongoza ligi, na timu inacheza mpira ambao kwa kweli kwa sasa ni tishio katika nchi yetu.
Nadhani nitoe rai tu kwa viongozi wangu waweze kufika sehemu za kazi za wananchi, kule watapata wanachama wengi na watajisajili vizuri kabisa.
Salehe Akida, kaimu mwenyekiti wa Yanga Mwanza, anasema kuwa na kadi ni jambo moja, lakini ulipaji wa karo ni jambo bora zaidi.
Kwa hiyo ndugu zangu, tubadilike. Kama tulivyokubali kubadilika, leo tumekwenda kwenye mfumo mzuri wa uchukuaji wa kadi. Ili Yanga iwe bora, lazima sisi tuwe bora kwenye ulipaji wa ada, ili Yanga iweze kujiendesha yenyewe. Kadi hizi tunakwenda kutafuta thamani ya klabu, lakini umuhimu wa tawi ni kukufanya wewe kuwa una utayari kila wakati kulipa ada ya Yanga, sababu kutaka kufika muda wa mwisho ulipojiandikishia na kulipa ada zako zile 24,000, ukitoa 5,000 ya kutengenezea kadi, ikiisha huo muda, maana yake watahitaji kurudisha ripoti kwenye matawi, kuna wanachama kadhaa kwako hawajalipa ada kwa muhula mwingine unaofuata. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, tutimize malengo yetu ya kweli kuwa kwenye tawi, tusiwe watu ambao tumekuja kuchukua kadi leo alafu tukapotea.
Jonas Alfred ni katibu tawala wilaya ya Nyamagana, anasema mshikamano ni nguzo muhimu kwenye mafanikio ya klabu.
Ni lazima sasa katika kipindi hichi tumepata mafanikio makubwa kama wananchi, tushikamane. Na kushikamana ni kama hivyo, lazima tuanzie huku chini, tuimarishe klabu, tuimarishe matawi na klabu itakuwa imeimarika. Tuchangie.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Na sasa tuigeukie NBC Premier League ambako kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Masud Juma amesema tayari ameshughulikia makosa yaliyojitokeza kwenye michezo aliyoiongoza timu hiyo na sasa anajiandaa kuikabili Tanzania Prisons kwa tahadhari kubwa. Taarifa zaidi na mwenzetu Allen Silveri.
Matajiri wa Zabibu wenyewe wanaendelea na mawindo yao kuelekea mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Wajerajera utakaopigwa Aprili 4 mkoani Mbeya. Kocha mkuu wa Dodoma Jiji Masudi anakiri Prisons ni timu imara, hivyo wanakwenda kwa tahadhari kwa sababu wanahitaji ushindi kwenye mchezo huo.
Utakuwa mchezo mgumu. Sisi tunaenda kufanya kazi. Tunaenda kufanya kazi, tumeshasumulia na wachezaji. Tunaenda kucheza na timu yenye iko fasi pabaya. Na ni timu yenye mimi tangu mimi niijue, niifahamu, yani ni timu inatumia nguvu na inatumia kila kitu juu ishinde kwao. Mshanisikia? Maana yake ni sisi kufanya zaidi.
Nahodha wa Dodoma Jiji Mbwana Kibacha naye ametoa hakikisho kwa mashabiki kwamba wataibuka na ushindi ili kuwapa furaha.
Prison ni timu bora na timu ambayo ina uzoefu mkubwa, ina wachezaji wana uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo naamini ligi ina changamoto zake. Kwa hiyo sisi kama sisi binafsi tunajipanga kwenda kupambana nao kama ligi. Hatuendi kupambana nao kama timu ambayo inafanya vibaya. Ushaona? Lakini sisi kama sisi kama wachezaji morali iko vizuri, mazoezi tumetrain vizuri. Naamini sisi lengo letu ni matokeo mazuri ya pointi 3. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu akitufikisha salama Mbeya, tunaweza kupambana sisi tukapata pointi 3.
Kikosi cha matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC kwa sasa kinashika nafasi ya 11 huku kikiwa na alama 21 kibindoni, na mchezo ujao kama kawaida wanakwenda ugenini kuwafuata Wajerajera Tanzania Prisons. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Wakati wakisema mgeni njoo mwenyeji apone, ni kuambia kwamba kocha mkuu wa maafande wa Tanzania Prisons wenyeji hawa katika mchezo huo Patrick Odhiambo amesema kwamba kwa sasa kikosi chake kinaendelea kuimarika na kupata muunganiko kufuatia mapumziko aliyoyapata huku wakijiandaa na mchezo wao huo dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Ukiangalia sana mechi zetu, our main undoing imekuwa ni finishing. Katika finishing yetu imekuwa ni so bad because tunapata a lot of chances but we don't score. So every day tunajaribu kudwell katika finishing yetu. But as per now ni nani Salum peke yake ndio yuko na injury. Na ni Chona is back, ameanza mazoezi leo, tunamweka katika training na ni doctor atatupatia the right nini vile yupo. Day by day naona pick vizuri sana na tuko na lot of encouragement, tuna lot of morale na tuna believe kuwa this is just a situation imetupata hapa and it's us to overcome. Hakuna mtu mwingine atakuja overcome hii situation, ni sisi to overcome, na tuko na ile self belief, tuna desire, kila mtu ana drive in, tunajua tutapata win. Wasife moyo, wasife moyo, wanajua tumewa let down so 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 much, na tuna appreciate for the patience ile wamekuwa nayo. Tunaomba wazidi kuwa na sisi, wazidi kutuamini, we will do our best.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, maandalizi yanaendelea vizuri na tuko vizuri, na nashukuru mwalimu anaendelea kila siku kututuliza ili tuweze kutoka huku. Ni jambo zuri. Nafikiri kwa hiki kinachoendelea wiki hii, nina imani kinaweza ikaleta matunda mazuri. Kusema kweli, hii hali kila mmoja inamuumiza, hakuna anayefurahisha kati kuanzia viongozi, wachezaji mpaka mashabiki, hata ambaye sio shabiki inamuumiza kwa sababu hawajazoea kuiona Prisons katika hali hii. Lakini wajue kuwa ni upepo ambao unapitia, kila timu zinapitia katika hali kama hii. Pale panapotokea kutokea kitu kama hiki, basi ni sehemu ya kushikamana vizuri ili kuweza kuondoka mahali hapa tulipo, na nina imani kama tutaendelea kushikamana vizuri, uwezo wa kuondoka tulipo, kwa sababu bado nafasi iko wazi.
Inasikitisha sana kukwambia usiku mwema, lakini tunakubaliana sote kwamba wakati ukuta hatuwezi kushindana nao. Tukutane tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed.